Baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Namungo Football Club dhidi ya Yanga Sports Club uliochezwa kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium mkoani Lindi, yapo mengi ambayo yamejiri na niko hapa kukufahamisha. Nikushukuru sana wewe ambao umesubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali unaweza kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu. Na kubwa zaidi kuhusiana na mchezo huo wa Yanga dhidi ya Namungo uliomalizika kwa Yanga kupata ushindi wa bao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Kenneth Musonda dakika ya 56, Pacome Zouzoua dakika ya 70. Umeifanya Yanga kuwa na pointi 27 katika michezo 11 waliocheza kwenye ligi msimu huu, wakiwa katika nafasi ya tatu ya ligi na pointi zao 27. Nafasi ya pili yuko Azam ana pointi 27 katika michezo 12. Anayeongoza ligi ni Simba Sports Club michezo 11 na pointi 28. Huu unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kushinda baada ya kwenda michezo mitatu mfululizo wakipoteza, miwili katika ligi wakipoteza dhidi ya Azam pamoja na Tabora United, na mmoja katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Kwa hivyo leo wamepata ushindi ambao utaongeza morali katika kikosi hicho. Lakini kwa Namungo huu ni mchezo wa tatu mfululizo anapoteza kwenye ligi tangu wapate ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pamba Jiji Football Club kwenye uwanja huo huo wa Majaliwa Stadium. Namungo kwenye ligi msimu huu wamecheza michezo 12, wameshinda mitatu na kupoteza michezo 9, wakiwa katika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi na pointi zao 9. Lakini kwa upande wa Namungo huu ni mchezo wa sita mfululizo wanapoteza mbele ya Young Africans, au kwa Yanga huu ni mchezo wa sita mfululizo wanashinda dhidi ya Namungo katika mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika michezo 9 ya mwisho ambao wamekutana katika ligi Namungo na Yanga, Yanga ameshinda michezo 6 na sare 3. Namungo hajawahi kushinda mbele ya Young Africans. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu, makocha wa pande zote mbili wamepata nafasi ya kuzungumza. Kocha wa Young Africans Ramovic ameeleza kuridhishwa na kiwango cha timu yake kwenye mchezo huo, akisema sasa wameanza kuwa sawa mdogo mdogo.
I think that we have a long season in front of us, but it was the right step in the right direction. Yes, it's 3 points, but we have to improve in many things. We have still to improve our fitness, what I said the last time. It's not easy, but slowly and slowly, I think we can get the team where we would like to.
Lakini kwa upande wa Namungo, kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda amesema kwamba ubora wa wachezaji ndio ambao umeamua mchezo wa siku hii ya leo.
Quality ya wachezaji wa wapinzani wetu ndio wameamua hii mechi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nawapongeza kwa hilo. Lakini yote kwa yote bado tunaendelea kutengeneza timu yetu. Pamoja na kupoteza, kuna vitu ambavyo niliviona naenda kuviongezea ili kufanya vizuri zaidi. Ninaamini kabisa hapo siku za mbeleni timu itakaa vizuri. Tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi ijayo. Kuna dirisha dogo liko mbele hapo, kuna vitu vya kuzima, ndio ukweli wenyewe. Tutaenda kuangalia nani wa kusajili, kuna mapengo ambayo yako wazi kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa uongozi unalijua hilo, unafahamu hivyo. Tuenda kuyafanyia kazi ili kutengeneza timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Mchezo unaofuata wa timu ya Yanga ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, watakaocheza raundi ya pili ya michuano hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 12, ambapo watasafiri kuwafuata MC Alger ya Algeria. Lakini kwa Namungo mchezo wao unaofuata ni tarehe 11 ya mwezi wa 12, watasafiri kuwafuata Kagera Sugar. Una maoni gani juu ya mchezo wa Yanga kupata ushindi leo ugenini dhidi ya Namungo, ushindi wa bao 2-0? Niandikie maoni yako katika eneo la comment. Wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, tafadhali na kusi uweze kusubscribe ili kupata notification ya taarifa zetu. Asante kwa kutazama.